Lakini jambo lingine nikumbushe hili ambalo pia mmelisema, walimu wa masomo ya sayansi kwenye shule zetu za sekondari, na nitumie nafasi hii kuendelea kuipongeza serikali yetu kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mtaala mpya ambao unaenda kurudisha heshima ya taaluma hii ya mafundi sanifu. Hapo katikati knowledge based track ya kujifunza kwenye vyuo ili dominate sana, na tukasahau kwamba competence based ya ndugu zetu hawa mafundi sanifu ni watu muhimu sana. Kwa hiyo ni ishukuru serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaona kupitia Wizara ya Elimu na mtaala mpya hata competence based ya mafundi sanifu tunarudi kwenye chati yenu, yani kesho ya nchi hii na ujenzi wa nchi yetu, fundi sanifu atakuwa ni mtu wa heshima kubwa sana. Hongereni sana mafundi sanifu. Kwa hata upande wa walimu na upungufu wa masomo ya sayansi tunaona vijana wetu ambao wanamaliza vyuo wakiwa bobezi kwenye hesabu, kwenye chemistry, kwenye physics, kupitia programu ya SIP pia tunaweza tukatoa mchango kwa ule muda ambao wanaendelea kusubiri fursa mbalimbali, tunaweza tukawa na modality ya kuwasaidia watoto wetu ambao wako kwenye shule za msingi kwenye eneo la upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi. Kwa hiyo jambo hili pia, hoja mbili hizi mzipeleke TAMISEMI zichambuliwe, alafu zije ngazi za mawaziri tuone namna ambavyo tunaweza tukavisukuma, na ninaamini wapo wahisani wa maendeleo ambao watatuunga mkono.